News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Okay, pengine labda mtu anaweza kama ameona Shifta yuko hapa na by the way ni actor mkubwa.
Yeah.
Anaweza kahisi labda ni ambassador kupitia Mr. Trouser.
No, mimi sio ambassador. Mimi sio ambassador. Mimi ni miongoni mwa timu katika timu ya Mr. Trouser na ni mtu ambaye tulikaa chini kuanza kulitengeneza hili wazo na mpaka wazo limeenda kuwa na sasa hivi linaonekana kuwa limeshazalishwa. Ni mtu ambaye tulianza from the scratch. Umenielewa? Siwezi kuwa ambassador katika kitu ambacho nimekidesign mimi mwenyewe. Yeah.
Kuna waigizaji wakubwa sana. Maybe kwa nini wamemwamini Shifta kupitia Mr. Trouser?
Kwa sababu Shifta ana akili, Shifta ni mtu ambaye anafikiria positive sana, ni mtu ambaye anaona katika kinachowezekana. Unajua nje ya kila kitu ukishakuwa na akili kubwa unaweza kufanya kitu chochote kile. Yeah, sure.
Okay, labda mtu anaweza kaona Mr. Trouser ni duka. Kuna utofauti gani kati ya maduka mengine labda ya Mr. Trouser?
Hapa ni kwa Wanyamwezi. Yaani ukitaka kupendeza lazima uje kwa Mr. Trouser kwa Tabata. Location ni Tabata Bima hapa, umenielewa? Kwa sababu mimi naamini kila mtu ana duka lake. Ukienda, mimi nikienda kwa mtu fulani bwana lazima nitapendeza sana. Kwa hiyo mtu anayetaka kupendeza sana lazima aje kwa Mr. Trouser. Na bei zake, yani nguo bei zake ziko yani zinawezekana kwa kifupi, kwa Kiswahili rahisi naweza kusema hivyo. Kwa hiyo why Mr. Trouser ni kwa sababu tumechagua ili tuweze kupendeza. Hiyo ndio slogan yetu. Yeah.
Sawa, tukija kwenye upande wa jina la duka lenyewe.
Yeah.
Ukisikia mtu anasema labda Mr. Suit, anaamini pale pana suti tu pale.
Yeah.
Mr. Trouser, trouser inasimama kama suruali, hata kwenye logo pia ukiangalia kuna suruali.
Yeah.
So mtu anaweza akadefine kwamba kwa Mr. Trouser kuna suruali peke yake. Hii tunaiwekaje?
Mimi naamini ili upendeze lazima ujistiri, umenielewa? Hii ndio ilianzia wazo letu hapo. Na kujistiri ni kuanzia hapa kiunoni kushuka chini, umenielewa? Hata kwa Waislamu iko hivyo, kiziba kitovu. Kwa hiyo hili wazo lilikuja tu, sisi tulikuwa tunatania na wewe Mr. Oh, wewe mzee wa trouser. Yaani kwamba ukivaa, tunaamini ukivaa katikati ndio umependeza kuliko kuvaa chini. Kwa hiyo lengo lilianzia hapo. Inaaminika ili umatch na uswitch lazima katikati pawe panaeleweka kwa mawazo yetu sisi. Kwa tukaona kwa nini tusijiite Mr. Trouser kuliko kujiita sijui the champion, sijui the nini the nini the nini. Mr. Trouser liko unique na kila mtu anaweza akalicatch haraka sana, na ni jina ambalo jipya ikienda sokoni linaweza likashambuliwa na kuchukulika kwa wepesi mkubwa sana. Yeah.
Okay. Tumeona mara nyingi, nataka kuzungumzia kwa ujumla, wasanii ndo wa Bongo Flava wamekuwa wakipewa sana uambassador wa makampuni tofauti tofauti, lakini sio wasanii wa Bongo Movie. Nini hasa ambacho kinakuwa kwenu mpaka watu hawaamini labda kwenye kuwapa makampuni yao na nyinyi mkawa mnawatangaza kama ambavyo ipo kwenye Bongo Flava?
Unajua maambasada wengi sana sio tu wasanii wa muziki. Watu wengi wanaamini kwamba maambasada ni wasanii wa muziki tu. Mjini kumekuwa kuna wimbi kubwa sana ambalo sio watu wanapewa ambasada ambao sio maambasada. Ili sifa ya ambasada ya kwanza ni kutangaza bidhaa ambayo unakwenda kuwa ambasada nayo, umeelewa? Lakini wengi wanapata uambasada hawaendi kuitangaza ile bidhaa, haifiki sokoni. Ni kwa sababu tu ametrend Instagram, ameenda wapi wapi kapewa uambasada. Uambasada uangaliwi hivyo. Ki professional uambasada ni taaluma pekee ambayo inategemea mtu kuweza kuifikisha bidhaa katika soko lililolengwa au lililohusika kukamatiwa, si ndio? Kwa hiyo kwa upande wa Bongo Movies, maambassadors wako wengi. Mbona kuna makampuni mengi yameyachukua watu kwenye filamu na wao wamekuwa ni maambassador wa makampuni ya mabati, makampuni ya simenti, makampuni tofauti tofauti. Ni vile tu ujue wasanii wa muziki na filamu ni watu wawili tofauti. Wasanii wa filamu ni watu wa low key, yani sio watu waelewa kwa kelele nyingi yani. Sisi tukutane location, tufanye kitu kizuri kiende. Wasanii wa muziki ni kelele, yani mimi lele atataka yeah.
Okay, utofauti wa Mr. Project, I mean Mr. Trouser na VGM ni upi?
VGM ni kampuni ya muziki, yani ni kampuni ya muziki. Umenielewa? Ni kampuni ambayo sisi tunawasimamia VGM, umenielewa? Nadhani hapa hata hapa niko nao, watakuja wao wenyewe kuweza kujitambulisha kwa majina vizuri na kuambia Watanzania wasubiri kitu gani kutoka kwao, kwa sababu hata hivyo wameandaa EP kali sana ambayo soon itakuwa katika masikio ya Watanzania wote. Kiukweli katika kile ambacho kinaaminika, mimi naamini katika kumsaidia mtu, sababu naamini uwezo wangu niliokuwa nao siku nitakufa na hautakuwepo tena. Kwa hiyo kwa nini nilichokuwa nacho nisitoe? Nisimwambie bwana wewe kuna connection hapa tufanye hivi na hivi na hivi. Na ninashawishi kijana mwenzangu akinifuata akaniambia Shifta, mimi nina wazo natamani liweze kufika. Mimi kama na mtu kama sina pesa nitakwambia sikiliza, tuchore mchoro tufanye hivi na hivi na uwe na utayari na hicho kitu ambacho nataka kukifanya. Sijui umenielewa? Yeah.
Tumeona makundi mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea kwenye Bongo Flava na yamekuwa hawafikii labda malengo.
Yeah. Yeah.
Nyinyi mmejipangaje labda ili hawa VGM wafikie malengo yao?
Yaani sisi mipango yetu imekaa kisomi kwa kifupi naweza kusema hivyo. Unajua kuna watu huwa wanakurupuka. Mtu anaanza tu from leo na kundi langu na wasanii wangu naenda kuwatambulisha, umenielewa? Baada ya siku mbili tatu zile hela zikiisha tayari unajua hakuna sanaa bila pesa eh. Watu wengi wanajaribu lakini sisi tuna mzigo.
Mzigo upo wa kutosha, umeelewa? Wasanii lazima waende wapige chupa kali. Yaani msanii ili uende, hamna uchafu. Watu wanataka uchafu. Yaani mtu anayeamini kuona kizuri, ukiangalia tu hivi unajua hii jeans kali, unajua huu muziki ni mzuri, umenielewa? Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumejipanga, mzigo upo, uwezo upo, vijana wana uwezo mkubwa sana na lazima twende sokoni. Yaani lazima soko litingishike. Mimi kwa upande kwa mimi niliyosikia hiyo EP, sikufichi. Yani sijui labda kutakuwa kuna kitu gani ambacho kinaweza kikakukwamisha.
Okay, au ni wasanii mmoja mmoja au ama ni kundi?
Ni msanii mmoja mmoja au ni msanii mmoja mmoja? Unajua ni msanii mmoja mmoja na kila mtu ni solo artist, anajitegemea na anaimba.
Kila mtu ana EP yake, sio?
EP yote ni EP moja, wote wameimba kwa pamoja, umenielewa? Yaani humo kuna mtu kaimba hii nyimbo kaimba peke yake, umenielewa? Lakini ni VGM. Ukizungumzia VGM ni muunganiko wa watu fulani, umenielewa? Inategemea hao watu wakaimba nyimbo pamoja au hiyo wakatambulisha nyimbo ambazo wameimba pamoja. Yeah.
Okay, sawa. Brother M John, wewe tupige story kidogo.
Nimalize naye.
Yeah.
Tuzungumze la mwisho kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mtandaoni siku za hivi karibuni. Naamini comedy pia inahusisha uigizaji baina ya Dulivani pamoja na Joel Master. Kwako kama kaka, hebu zungumza, ni sawa kuwepo na kwaru kama hizi, kila mmoja anavimba kuhusiana na upande wake?
Mimi kwa upande wangu ninaaminiki kwenye ushirikiano ili kufikisha kitu ambacho mko nacho kufikisha mbali. Lakini kwa Watanzania wenye akili ndogo sana huwa wanaaminiki kwenye kutengeneza mabifu ni sehemu ya kuwafikisha wao mbali. Umenielewa? Kwa upande wangu mimi Dulivani ni mdogo wangu, umenielewa? Joel Master ni mdogo wangu, umeshanielewa? By the way, mimi sioni kama kuna sababu ya wao kuweza kuwa na mabifi aina yoyote ile. Kwa sababu kama una talanta itaonekana. Kelele za nini? Kusema sijui ukifanya hivi huyu kamwambia kavaa dela sijui kafanya nini na nini, haisaidii kitu chochote. Umeelewa? Wewe onesha uwezo wako uliokuwa nao na huyo aoneshe uwezo wake uliokuwa nao. Tukutane sokoni. Unajua bidhaa nzuri haipigi kelele, yenyewe inaenda automatic. Umeelewa? Mimi naweza kusema sasa hivi mimi ni msanii bora kuliko wasanii wote Tanzania. Watu wakakataa, wakasema yule naye anajipigia kelele, lakini kiukweli kwenye filamu sikufichi bro, katika vijana wenye rika langu hakuna msanii ambaye anaweza kusogelea moto wangu. Umeelewa? Hiyo inajulikana na iko wazi. Na ndio maana hata nikikutana nao on set wanajificha. Uwezo wangu, unajua kuna ile hali ya kwamba zamani mimi wanakukazia ili mradi usiende. Lakini tutakapokutana unafunga mdomo, da huyu jamaa kaja, sijui itakuwaje, usiyempenda kaja, ndio hii sasa nayokuambia. Yeah, sure.
Okay, sawa. Tupige story na bro hapo. Sikia shifta kupiga kama shifta.
Karibu hapo, njoo hapa kati. Njoo tukushift hapa.
Mzee anakuwaje? Nataka kusikia kutoka kwako, unaitwa nani na kitu gani ambacho maybe umeleta kupitia GVM?
Mimi naitwa Gesha One. Niko na mwanangu hapa anaitwa Emrich. Leo tuna kitu naweza kusema, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni siku special kwetu. Tumekuwa tukisubiri muda mrefu. Leo tumeleta EP ambayo tunatambulisha. EP leo inabeba nyimbo 6. Lakini niseme official ni 5, lakini kuna bonus track ambayo ndio imebeba hiyo idadi ya kuwa 6. Yes.
Watanzania wangependa kujua, je, wewe unaimba au una rap? Na kama unaimba au una rap, nini tofauti yako wewe na wasanii ambao wako kwenye industry tayari?
Niseme labda mimi naimba. Kurap nilikuwa na rap zamani, lakini sasa hizi naimba. Alafu utofauti zaidi sisi tupo kwenye kazi, ushanielewa? Ukisikiliza sisi content zetu, au sio bana? Nafikiri kwa watu ambao wanafahamu mziki watakuwa wanafahamu nini nakizungumzia. Alafu pia ambao wamebahatika kuwepo hapa wakisikiliza nadhani watakuwa wanajua nini nakizungumzia. Sisi tunafanya mziki ambao sio mziki wa kiki. Sisi tunafanya mziki mzuri, sisi tunafanya mziki bora, ushanielewa? Sisi hatufanyi mziki unatoka huku na kurupuka unafanya mavitu ambayo hayaeleweki. Ushaelewa? Yeah.
Okay, mmesainiwa ndani ya VGM, I think, sio kama sijakosea, sio?
Yes.
Mnafanyaje kazi? Yaani kuna mkataba ambao mtafanya kwa muda fulani then mtaachana, kila mtu adili na mambo yake.
Hapana, nikisema tutaachana nitakuwa muongo. Kuachana ni pia ni mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini sio mipango yetu kuachana, kwa sababu sisi tunabebwa pia na historia, yani historia, ushanielewa? Kwa sababu si background yetu. Ukianza kuangalia sisi watu ambao tulikutana kibiashara, ukianza kuangalia labda tuseme kakaangu Emrich. Kakaangu Emrich mimi nasema ni kakaangu kwa sababu toka wadogo, ushanielewa? Toka wadogo mpaka inafika hatua sasa unaona brother anafanya mziki bana, na mimi nina kitu, ushaelewa? Kwa nini tusifanye hivi na hivi? Mr. Trouser pia labda niwaibie hiyo, si mtu ambaye labda tumekutana naye kusema labda kibiashara kwamba bwana ni wa support, yani naye naweza kusema mimi ni kakaangu, labda ni kwa sababu sisi nyumbani kwetu ni kumoja, yani tunabebwa na historia zaidi.
Kwa nini mliamua kutoka na EP pia kipindi hiki?
Ya, kwanza kabisa mimi naitwa Emrich, ni msanii wa vigezo VGM. Tuliamua kufanya EP kwa sababu game ilivyokaa saizi, mziki saizi kidogo unaenda kasi. Mziki umekuwa yani haudumu muda mrefu, yani ni biashara. Kwa hiyo Sababu mziki ni biashara, ndio maana watu wanatoa mziki ambao kidogo unakuwa unachezeka, wenyewe wanaita bubble gum, lakini ndio biashara kwamba mzigo uishe ukajumue mzigo mwingine. Kwa hiyo unavyokuwa na ngoma nyingi sokoni ndivyo unavyozidi kusikika zaidi. Alafu mziki wa saizi umekuwa challenge kidogo, sababu huyu anaweza kapenda hiki, huyu akacrash, hii sio kali, hii inaweza kapendwa na huyu. Kwa hiyo tunahitaji kufanya EP sababu kutoa ngoma tofauti tofauti zikambambe kila mtu. Wewe usipopenda hiki kuna chako kitakuja, wewe hujapenda hiki kuna chako kinakuja. Kwa hiyo kidogo kwenye game unaweza ukaleta ushindani kidogo, maana sasa hizi mziki ni wengi, alafu watu wengi wanafanya. Kwa
EP na ngoma ngapi na mwashirikisha labda wasanii wengine?
Ya EP na ngoma 6, lakini ngoma zote humo tumefanya wenyewe, yani kushirikishana tumeshirikishana wenyewe. Kuhusu kushirikisha wasanii wengine bado, sababu tulikuwa tunataka tuonyeshe sisi kwanza. Tuonyeshe sisi kwanza ni nini tunacho, then hapo tukifanya na mtu isiyo kwamba jua bongo yetu hii imekaa, Tanzania yetu imekaa kama ku crash sana, sababu ya fulani labda tuone hivi.
Kama unategemea watu tena.
Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuja wenyewe kwanza tuonyeshe chetu wenyewe, then hapo wasanii kibao tuna appreciate, tuna ngoma nyingi na wasanii wengi, lakini tumeona kwenye EP tuende na ngoma zetu wenyewe, alafu then hapo mawe mengi watayasikia na wasanii wengi
Sawa, huenda mashabiki zenu wameshawasikia tayari. Video vipi labda ili kuwaona zaidi na kuendelea kusupport muziki wenu huko kwenye YouTube na vitu vingine?
Ya video zipo tayari, lakini zipo tayari, yani kila ngoma ina video, lakini
Ni wale wanaotumia YouTube, ukiingia pale ukiandika Vigezo Music unatupata pale, au sio? Pale utakutana pia na content zetu ambazo zimepita. Ndio maana kama kuna muda dada ameniuliza kuhusiana na mziki wetu, mimi nikasema kwamba mziki wetu sio wa wasiwasi. Sisi tunafanya kazi bro. Kama mimi nazungumza uongo au labda nafanya kujiproud, kuna mtu yoyote ambaye kama mtamaliza shughuli zenu hapa aingie akajaribu kugusa mawe yetu baadhi, alafu kama tunafanya uongo au kujisifia, acha comment pale.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.